Kuna watu kipindi Adolf Alois Hitler anausumbua ulimwengu, kipindi Adolf Hitler anakichachafya vibaya mno hapo barani Ulaya. Kipindi Adolf Alois Hitler anatoa matamko hapo Ulaya, anafanya mambo yake, anavamia nchi kadha wa kadha. Basi kuna watu walikuwepo kipindi hicho na walimshuhudia watu hao, na pengine niseme wazi kwamba watu hao ambao walimshuhudia Adolf Alois Hitler akifanya mambo makubwa, huenda pia watu hao pia walizungumza moyoni ya kwamba wana bahati ya kwamba wanamshuhudia live mtaalam Adolf Alois Hitler. Kwa kuna watu walikuwepo kipindi hicho. Kuna watu walikuwepo kipindi hicho, kipindi cha mwaka 1920, kipindi cha mwaka 1932, kipindi Adolf Hitler anafanya kampeni nchini Ujerumani. Kuna watu walikuwepo, na watu hawa waliona ni bahati sana, ni bahati sana kushuhudia Adolf Hitler akifanya mambo makubwa, akifanya mambo mazito. Na kipindi labda Adolf Hitler anavamia Slovakia, kipindi Adolf Hitler anavamia Poland mwaka 1939, kipindi Adolf Hitler anaanzisha vita vya kwanza vya pili vya dunia, kipindi Adolf Hitler mwaka 1932 anasitisha kulipa madeni yote aliyokuwa anadaiwa kama Ujerumani. Kuna watu walikuwepo, na watu hawa huenda pia labda kwa namna moja ama nyingine walifurahi sana, walifurahi sana kuishi katika kizazi cha Adolf Hitler. Na ukiangalia pia upande wa sisi wengine sasa hivi, sasa sisi wengine huku ulimwenguni, na sio tu Adolf Hitler, hata kipindi cha Benito Mussolini, kipindi anachachafya, kipindi anausumbua ulimwengu, hata kipindi cha nani ule anaitwa katika historia na anaitwa nani ule Joseph Stalin, kipindi cha Charles de Gaulle, kipindi cha Winston Churchill, waziri mkuu aliyejenga Uingereza, kipindi cha nani huyu anaitwa huyu rais anayependwa zaidi Marekani, namzungumzia nani huyu? Franklin Roosevelt. Franklin Roosevelt ni rais ambaye ameongoza Marekani katika vipindi vinne tofauti tofauti, na alikuwa ni rais, alikuwa ni kilema, lakini ndo rais anayependwa, rais anayekumbukwa zaidi nchini Marekani na anakubalika mno. Kuna watu walikuwepo kipindi hicho na kuna watu walimshuhudia Franklin Delano Roosevelt, rais wa Marekani. Na wote hawa umzungumzie Franklin Delano Roosevelt, kipindi aliishi kipindi kimoja na Adolf Hitler, kipindi cha wakina Harry Truman, viongozi wa Marekani hawa watata walikuwa na maamuzi magumu, waliishi pia kipindi kimoja na Adolf Alois Hitler, na kipindi pia cha kina Benito Mussolini, kipindi cha kina Charles de Gaulle, kipindi cha kina Winston Churchill, wote hawa waliishi kipindi kimoja na Adolf Alois Hitler. Na huenda pia walikuwa ni watu ambao lika kama wanataka kufanana hivi kwa miaka ama umri. Sasa kuna watu miaka hiyo waliwashuhudia hawa, na sisi wengine pia kwa sasa hivi ni bahati pia vile vile ambao tupo, ni bahati kubwa sana kumshuhudia Vladimir Putin akichachafya. Vladimir Putin mfua vyuma, jasusi huyu wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki. Basi kipindi chake yeye, kipindi hiki ambacho naishi, tupo sisi ambao tunamshuhudia Vladimir Putin. Dunia inamshuhudia kiongozi mtata, kiongozi bedui, kiongozi jeuri ambaye ni bedui na ni jeuri kwa sababu anapigania maslahi ya wananchi wake. Kwa kipindi hiki pia Ni kipindi kizuri sababu tunamshuhudia, kwa ni bahati, na huenda vijana wadogo wadogo hawa huenda wakaja wakawasimulia wajukuu zao, wakawasimulia vitukuu vyao kwamba tulikuwepo miaka hiyo, tulimshuhudia Vladimir Putin au tulimshuhudia Ramzan Kadyrov akifanya yake. Lakini pia itakuwa haina maana sana, itakuwa haina maana sana kama tunawashuhudia magwiji hawa, kama tunawashuhudia wababa wa kivita, lakini hakuna kitu tunachojifunza kutoka kwao. Itakuwa haina maana sana, utakuwa ni upuuzi, utakuwa ni ushenzi. Na naona pia viongozi wengi sana Afrika hawajifunzi mambo ya Putin, hawaigi hata kidogo. Basi hata kama huwezi kuiga, kuna mambo machache madogo madogo tu ambayo hata Afrika inawezekana tu kuyaiga na kuyafanya, wanaogopa. Kwa hiyo ni wazi kwamba kama tunaishi kipindi cha Putin na bado hatujifunzi chochote au hatuwezi kuiga yale mazuri kwa namna moja ama nyingine, basi sisi ni watu wa hovyo. Sisi ni watu wa hovyo sana. Kwa ukiangalia ni wazi kwamba Putin huyu ni kiongozi ambaye ametembelea baadhi ya miji sana sana Mariupol. Hiyo ni mojawapo kubwa kuliko, lakini pia Donald Trump, bwenyenye huyu na aliyewahi kuwa rais wa 45 wa Marekani na ambaye bado ana uchungu, bado anaamini katika Make America Great Again. Serikali kuu au ya wenye nchi wenyewe Marekani wamemfungulia Trump kesi nyingi sana. Trump ana kesi nyingi sana huko nchini Marekani, na kesi hizi ziko mahakamani, na vile vile lengo kubwa ni kumpunguza nguvu ama kupunguza juhudi za Donald Trump kugombania urais ifikapo 2024, sababu Trump ametangaza nia ya kugombea urais 2024. Sasa Trump ametoa kauli juzi ya kwamba anaweza akakamatwa Jumanne ya wiki hii inayokuja, Jumanne tarehe 21 ama 22, anaweza akakamatwa kwa sababu ana kesi nyingi sana huko nchini Marekani, na kesi nyingine huenda kama vile zinamwendea mrama hivi. Kuna kesi nyingine kama vile ameshindwa, kwa hiyo huenda pia mahakama katika baadhi ya majimbo ikatoa amri ya kukamatwa kwa bwenyenye Donald Trump aliyewahi kuwa rais pia wa Marekani, lakini pia ni bilionea huyu, lakini pia ni mtata ambaye ameshindikana. Alifanya makubwa sana kwa kipindi cha miaka 4, dunia ikamvulia kofia. Sasa amesema kwamba kama endapo tu kama watamkamata na kumweka ndani, amesema kwamba wafuasi wake wote wa MAGA, wale MAGA na Proud Boys, wafuasi wa Trump wako, kuna makundi mawili. Kuna MAGA ambao ndio Make America Great Again, alafu kuna Proud Boys ambao viongozi wengi wa Proud Boys wamefungwa, wako mahakamani au wamefungwa kwa sababu walihusika na vurugu za mwaka 2021 kipindi Joe Biden ama Sleeping Biden anaapishwa. Kwa Proud Boys wengi wako jela, na MAGA pia wengi, wafuasi wengi wa Trump MAGA pia wako jela. Ila ametangaza kwamba endapo akikamatwa wafuasi wake wote waandamane, waingie mtaani. Hiyo ni kauli ya Trump ambayo ameitangaza mwenyewe. Na kingine pia, taarifa ambazo sio nzuri sana, kwa sababu itakumbukwa pia ni kwamba uchumi wa dunia unayumba. Uchumi wa dunia unayumba. Mabenki makubwa Marekani yamekufa, kama Silicon pia wana hali mbaya sana. Silicon pia wamefilisika, benki imeanguka. Na Silicon ni moja ya benki kubwa sana nchini Marekani. Na pia Signature Bank pia imefilisika. Na pia Wells, inaitwa Wells Fargo Bank pia imefilisika. Na mabenki mengine makubwa tu huko barani Ulaya pia yamefilisika. Sasa taarifa zilizopo zinasema kwamba benki zaidi ya 200 nchini Marekani huenda zikafilisika mwaka huu 2023. Benki zaidi ya 200 nchini Marekani huenda basi zikaanguka ama zikaporomoka mwaka huu 2023. Sio taarifa nzuri sana, Na sio taarifa nzuri sana. Huenda pia tukafurahia kwamba Marekani anaanguka, lakini pia niliwaambia ya kwamba Marekani aangukapo, Marekani aporomokapo, Marekani akianguka, manake ni kwamba mpaka mataifa ya Afrika yataathirika pakubwa, kwa sababu Afrika kuna wawekezaji wengi sana Afrika ambao wanategemea hizo benki ziwasaidie, ama ambao wamekopa kwenye hizo benki wengi sana Afrika. Kwa hiyo Marekani anapoporomoka kiuchumi, sio tu yeye mwenyewe anaathirika, mpaka mataifa mengine duniani, kwa sababu Afrika tumekuwa wepesi, tunamtegemea Marekani kwa asilimia kubwa, kwa mpaka huko Afrika maisha pia yatakuwa kidogo pia ya kuungaunga, yatakuwa kidogo magumu. Hizo pia ni mojawapo ya taarifa kubwa kwa mabenki zaidi ya 200 nchini Marekani huenda pia zika poromoka ndani ya mwaka huu pekee. Na kingine ni huko nchini huko jimboni huko Bahamuti. Bahamuti bado mambo ni mukide mukide. Bado mambo ni mpekeche mpekeche. Bado mambo ni magumu na bado mambo ni ya moto. Basi kama nilivyoambia, dawa ya moto siku zote huwa ni moto. Sasa huko nchini Bahamuti, vikosi vya Ukraine bado vinaendelea kuupata mpela mpela. Bado hali ni ngumu sana, bado Wagner wanasonga mbele, lakini upande wa pili wenzetu Ukraine wao wanasonga ugali. Wagner wanasonga mbele, upande wa pili wenzetu jeshi la Ukraine wao wanasonga ugali. Kuna kwamba mambo sio mazuri sana. Kwa hiyo hali ya uchumi wa Marekani ndio jinsi ilivyo. Mabenki yanafilisika, uchumi unayumba, makampuni makubwa yanafukuza wafanyakazi. Kwa hali sio nzuri sana kwa mwaka huu, mwaka 2022. Kubwa nyingine ni wazi kwamba wananchi wa Donetsk, wananchi wa Donbas, raia wa Donbas ambao wao wamejiunga na upande wa Urusi mnamo mwezi wa 11 mwaka 2022, tarehe 5 ndio siku ambao walijiunga rasmi kwamba sasa walisaini document, wakasaini makaratasi, walijiunga rasmi kwamba kuanzia sasa na kuendelea wao watakuwa ni wananchi na raia wa Urusi. Sasa taarifa zinasema kwamba raia wa Donbas kwa ujumla, nazungumzia Zaporizhia, nazungumzia Luhansk pia na Donetsk yote, nazungumzia Kherson, nazungumzia kote huko Mariupol ama Mariupol, maeneo yote ambayo mpaka sasa hivi yako chini ya Urusi. Raia wamesema kwamba wanamshukuru sana jasusi wa zamani mfua vyuma Vladimir Putin. Raia hao wanamshukuru sana jasusi wa zamani mfua vyuma Vladimir Putin kwa sababu moja tu, kwamba Putin amesaidia kuondoa umaskini huko Donbas, kwa sababu Donbas ingeendelea kubaki chini ya Ukraine, Donbas ingebaki na umaskini mkubwa, umaskini kunuka. Kwa hiyo wanamshukuru sana kwa sababu wanasema kwamba sasa hivi umaskini bye bye ndani ya Donbas, kwa sababu Donbas itakuwa iko chini ya Urusi, Donbas itakuwa iko chini ya mjamaa jasusi wa zamani mfua vyuma Vladimir Putin, basi umaskini bye bye. Kwa hiyo namshukuru sana Putin ya kwamba umaskini utakuwa umeisha, kwa sababu tu Putin yeye ni mtu ambaye anachukia umaskini na ni mtu wa watu, ni mtu ambaye anapenda maendeleo kwa asilimia kubwa. Kwa hivyo wamemshukuru sana kwamba umaskini bye bye ndani ya Donbas. Basi ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasha na waalika wote ndani ya Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Pia msisahau kwamba kitabu chako cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani kipo sokoni, na kitabu chako pia cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika pia kipo sokoni. Lakini pia kama uko tayari kujiunga na Wababa wa Kivita na Historia ya Dunia, basi utapiga namba 0762155020.